Mipaka ya Tanzania na tumekuwa tukifanya vizuri, klabu zetu za Simba, klabu zetu za Yanga, lakini hali kadhalika na timu yetu ya taifa imekuwa ikifanya vizuri sana, na sio timu ya taifa ya wakubwa peke yake, timu zote za watoto under 20, under 23, under 17 zote zimekuwa zikifanya vizuri, ukiachia mbali beach soka na timu za wanawake hali kadhalika. Kwa hiyo kwa kitakwimu sasa hivi tunafanya vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuliko wakati wowote. Sasa nyinyi kama washabiki mna jukumu la kucheza nafasi yenu ambayo ni kuisapoti timu hii kwa hali na mali. Tununue jezi za timu ya taifa, tujitokeze kwenye mechi zake, lakini tuonyeshe kwamba sisi tumekuwa nchi ya mpira sasa hivi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye hata mechi ambazo hazihusishi timu yetu. Mmenielewa jamani? Sawa sawa. Hii ni rihaso kwa ajili ya AFCON 2027, na kama tutafanya vizuri kwenye maandalizi na ushiriki wetu kwenye CHAN 2024 ambayo inafanyika mwaka huu wa 2025, niwahakikishie tutakuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Ama baada ya kusema hayo, nyinyi ni watu wa mpira kama mimi, we cannot wait kuandaa mashindano haya. We cannot wait ni nini?
Hatuwezi kusubiri.
Hatuwezi kusubiri kuandaa mashindano haya ya CHAN na kuyaona yakichezwa kwa mara ya kwanza kwenye historia katika nchi yetu ya Tanzania, kwa vile itachukua muda mwingi mwingine, miaka mingi zaidi kuweza kuandaa mashindano kama haya tena. Niwatakie kila laheri, lakini niwaombe mshiriki kwa hali na mali, jitokeze viwanjani, msapoti timu yenu ya taifa, lakini mjitokeze kuangalia mechi zote nyingine zitakazochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, ulisema kuna kitu umekikosa kutoka kwa Christina.